Dar es Salaam ninyi mliko hapa mliamrishwa, na sisi baadaye tukaambiwa huko nje mkae ndani. Watu milioni 5 point something mliambiwa mkae ndani na mlikaa ndani. Na kuna hadithi kwamba wale waliochomoka chomoka wanakwenda kununua vitunguu, nadhani ukiwauliza polisi, sitaki kuwatetea, pigwa risasi. Na mimi naamini katika utawala wa kijeshi jeshi amri ukipuuza kama ile ya kama kweli polisi walikuwa wameona matatizo hayo yote kwamba Dar es Salaam wanasema si wataka kuchonga matanki, kuchoma bandari, kuchoma majengo haya, na walichoma mengine, walichoma majengo ya TRA na nini, walichoma majengo mengine ya viongozi, walichoma mali za watu, walichoma. Sasa unaweza ukasema kama ni polisi maskini hivi hivi, ikiendelea hii Dar es Salaam itakuwaje? Haya, kaeni ndani. Haya, mimi ulifanya nini hapa? Nakuja kununua kitunguu. Mimi sitetei hiyo, lakini nasema kilichokuwa labda kimetokea. Basi kwa hiyo nani tishio lile la kupigwa risasi watu lilifanya watu wakakaa ndani.